Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru ninyi nyote na kuwapongezeni sana kwa kuhakikisha kwamba mpaka sasa hivi tunavyoendelea kwa zoezi la sensa naona tunakwenda vizuri. Kwa sababu hayo ni maelekezo ambayo tulipewa na mliona tulipita baadhi ya maeneo, kwengine hatukupita, kwengine tulifika. Tulikuwa tumekaa uzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti yeye ni mjumbe wa kamati ya sensa ya wilaya, tulikuwepo tumekaa tukakubaliana tukae tufanye mikutano kwenye kila kijiji, Buchosa siku 3 na Sengerema siku 3. Na tuligawana, tulikuwa na timu kama 3 4 zilikuwa zinazunguka. Mimi nilikuwa na nyingine, kwingine tulikuwa na mbunge, kwingine kulikuwa na dasi, kwingine na, kama mnavyoona na huku pia nyingine ilikuwa na mkurugenzi. Kwa na huku pia kwa zile kata ambazo hatukufika tunawashukuruni sana kwa sababu najua wengine mlifanya pia jitihada nyinyi wenyewe. Kwa hiyo asanteni sana, naona agizo la Mheshimiwa vizuri mpaka la Mheshimiwa Rais linakwenda vizuri mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizonazo, na nishukuru zaidi kwa watu wa visiwani kwa sababu tulikuwa tukihofia kule kutokana na ufikishaji kwao jinsi kulivyo, mazingira yalivyo, tulikuwa tuna wasiwasi sana kwamba kule labda tunaweza tukakwama, lakini mpaka sasa hivi naona tunakwenda vizuri, hatujakutana na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hilo nashukuru sana, manake tungekuwa tumefanya vibaya na yenyewe pia ingehatarisha pia hata nani zetu, kwamba kwa maana ya kwamba na jina letu la Buchosa lingesomeka vibaya. Kwa hiyo hilo ni kubwa sana kwangu, na washukuruni sana na tuzidi kushirikiana, tutakwenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaenda kwenye haya mengine, niseme ambayo inanileta, nitakuja kulania hayo mengine. Nakumbuka mara ya kwanza tulikuwa na zoezi la chanjo ya polio tulifanya mwezi wa 5, nafikiri waheshimiwa mnakumbuka, na yenyewe niwapongeze sana kwa halmashauri ya Buchosa kwa mkoa wa Mwanza ilikuwa ya 3, na ya kwanza ilikuwa ni Nyamagana, ikaja Ilemela, alafu ikaja Buchosa. Na wapongezeni sana, lakini nitumie wasaa huo kwamba kuwakumbusheni pia tunaenda kwenye awamu ya 3 ambayo tunaitegemea kuianza tarehe 1 mwezi wa 9, na yenyewe pia naomba tushirikishane ili tusaidiane ili tuweze kufikia malengo ambayo tumepewa, na ninaamini tukienda vile vile tutaenda vizuri. Tuna changamoto kidogo ambayo tumeiona kwamba kwa kipindi hiki shule zimefungwa, kwa hiyo watoto hatutawapata wale wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tusipokuwa makini tunaweza tukajikuta tunadondoka kwenye kata zetu. Kwa hiyo na zenyewe pia nimesema niwashirikishe ili tuende vizuri, kwa sababu wakati nakuja asubuhi mliona tulianzia, tulikuwa na kikao cha PHC, lakini baadaye tumekuja na ajenda kubwa ilikuwa ni hiyo chanjo, lakini baadaye sasa tumekuja kuungana na nyinyi.